Hivi wewe, nani amekuruhusu kuchukua chakula? Nani amekuruhusu kuchukua chakula bila ridhaa yangu? Nilikwambia hakuna kula mpaka umalize kazi za humu ndani. Nani amekuruhusu? Kwanza naongea na wewe. Ah, tema, tema, tema. Kaone kule. Kabaya. Siniangalie huko nisiye nikakuzaa mimi. Nani amekuruhusu? Eh?
Lakini mama, mimi nilikuwa na njaa, nilikuwa sijaweza kuvumilia.
Koma wewe. Mimi mamako. Mimi naweza nikakuzaa mtoto kama wewe mbaya hivyo. Sikiliza nikwambie. Humu ndani huruhusiwi kula bila kumaliza kazi. Sio, unanielewa? Unanielewa? Sasa sikia. Baba yako anakuja, naomba uende chumbani. Na ole wako ufungue huu mdomo wako umwambie baba yako haujala. Na kinachoendelea humu ndani nitakachokufanya wewe. Chumbani. Fanya haraka. Na ole wako huu mkate ule. Ole wako huu mkate umalize.
Dunia darasa limenifundisha, sikupewa macho ya kuona kile kinachonifaa. Kushindana na moyo, hiyo ndiyo kubwa kazi. Moyo unataka, akili inagoma mapenzi. Akili inataka, mwili unagoma, siwezi.
Mke wangu, hivi ni kweli? Ni kweli umeamua kufanya kitendo kama hiki? Okay. Lakini kwa nini kwenye jambo zuri kama hili umeamua kuacha mlango wazi? Sitaki kuamini kama ulitegemea kwamba kuna mtu anaweza kaja na kuingia na kukuta kitu ambacho mlichokuwa mnakifanya. Sidhani. Okay. Labda niwaache muendelee kufanya hiko ambacho mlichokuwa mnakifanya. Mimi niko nje, na kama mtamaliza basi mnaweza mkaniambia. Okay.
Moyo labda sema nini unataka, maana kila ninachokipata kingine wewe unataka. Moyo unancholesha, moyo unanchomesha, wewe ndo unasababisha mwili unachoka.
Feti huyo, samahani sana. Unajua sikutegemea kabisa kama utafika kabla yangu.
Hivi unajua ni Mswahili sana. Yaani nimetoka mbali kote huko nimefika hapa, nimesimama kwa muda mrefu na kusubiri wewe. Kweli?
Unajua haina maana kana kwamba mimi sikuwepo hapa nyumbani. Ila nilitoka tu mara moja baada ya kupigiwa simu ya dharura. Lakini kwa kuwa umefika, sio mbaya. Hayo mambo mengine tutaongelea ndani. Karibu sana.
Hata mudi wenyewe kuingia ndani sina. Yaani ushanikata kabisa. Shenzi. Sikutegemea kama ungekuwa Mswahili kihivyo. Mimi naondoka, siwezi kuendelea kukaa.
Ah, ngoja Feti. Na ndio maana nikatanguliza samahani. Mbona unashindwa kunielewa? Alafu kitu kingine, mbona sijachelewa sana?
Umeona sasa? Yaani umenikalisha hapa kwa muda mrefu afu unasema hujachelewa sana.
Basi samahani mpenzi, najua nimekuuzi, lakini tusifikie huko. Hebu twende ndani, alafu mambo mengine tutaongelea huko ndani.
Come on. Hebu tuende ndani mama.
Kaka. Mbona imekuwa kinyonge hivi? Unajua mimi nitegemea nitasikia vulumai huko ndani. Wale ukitoka hata mikono hiyo imeloa damu. Asa mbona umetoka umeloa namna hiyo? Umepooza. Au wewe ndo amekupiga?
Natumai dhamira yako ilikuwa ni moja tu, kutaka nishuhudie hiki ambacho kinachoendelea, na tayari imeshatimia. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Unajua mimi sikutegemea kama itakuwa kinyonge namna hiyo. Yaani kwa tukio lililotokea alafu umalize kirahisi hivyo. Au wewe itakuwa labda umechanganyikiwa. Ngoja nikwambie, ukikaa ukitulia na kuachia silaha limalize hilo jambo.
Hivi ni kitu gani kilichomfanya Nancy aweze kunitenda kiasi hiki? Nilishawahi kumnyanyasa, nilishawahi kumsaliti, au ni pesa? Hapa hapa kwenye pesa kuna uwezekano mkubwa amefanya hivi kwa ajili ya pesa. Ina maana ni kweli ameshindwa kunivumilia kabisa, hata kama nikichukua maamuzi ya kumdhuru yeye au huyo mwanaume aliyokuwa ndani, sidhani kama inaweza ikarekebisha chochote. Sidhani kama inaweza ikafuta hiki ambacho nilichokiona. Natakiwa niwe na moyo wa kiume na niamue maamuzi magumu.
Karibu mume wangu. Vipi? Utakula kwanza au unaenda kuoga?
Sawa, lakini kabla ya vyote hivyo, kwanza Tamara yuko wapi?
Kwa nini Tamara? Kwa yaani humu ndani sasa hivi ni Tamara, Tamara, hakuna kingine. Yaani wewe ukilala Tamara, ukiamka Tamara. Humu ndani ni Tamara, ni Tamara. Yaani mimi sasa hivi naonekana sina thamani yoyote. Au ni kwa sababu mimi siwezi kukuzalia mtoto? Siwezi kukuzalia mtoto. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo sikuamini kwa kile ulichoniambia kuhusu huyu mtoto. Ulisema huyu mtoto umemuokota. Uniambii kitu wote. Huyu mtoto ni wa kwako. Haiwezekani huyu mtoto akawa na thamani kubwa kuliko mimi mkeo. Kila kitu unampa yeye, kila kitu Tamara. Wote. Utaniambia huyu mtoto ni wa nani?
Hayo maneno yote yanatoka wapi? Mbona mimi swali langu lilikuwa ni simple sana. Alafu wala sijategemea kama utakuja kubwatuka siku nyingi kiasi hicho. Wewe utakuwa kunijibu tu kama Tamara amelala ama yuko bafuni anaoga. Hayo maneno yote yanatokana na nini mke wangu? Mbona kama unakuwa na kinyongo na yule mtoto, amekukosea nini? Anyway, wakati naingia hapa nilisikia mizozano ya makelele. Na ndio sababu ya kunifanya nimuulizie mtoto yuko wapi. Hivi inawezekanaje unakaa unapigizana makelele na mtoto mdogo kama yule, kila mtu anayepita njiani anakusikia wewe tu? Wewe mwanamke una matatizo gani? Una shida gani kwenye kichwa chako hicho? Yule malaika wa watu ni kitu gani ambacho amekukosea wewe? Tuli, hebu badilika mke wangu. Na kuhakikishia wallahi, endapo kama utaendelea na hii tabia, mimi nawe tutashindwana.
Kiukweli nilikuwa naisubiri sana siku kama ya leo ifike, maana kwa muda mrefu sana nilikuwa nakusotea bila mafanikio. Najiona ni mtu mwenye bahati sana. Nafikiri siku ya leo ndio itakuwa siku rasmi ya mimi na wewe kufungua mapenzi yetu.
Unasemaje? Sawa, nakuja sasa hivi. Nakuja. Shinzo, nimepata dharura. Naomba mimi nikuache.
Feti, sasa unaondokaje yani? Yaani ndo kwanza umefika, alafu hata hujakaa sana. Zenu unataka kuniambia unaondoka? Okay, unaondoka mimi unaniachaje sasa?
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Yaani namaanisha mimi hapa tayari joto nimeshapanda. Alafu unavyosema unataka kuondoka, unanichanganya kiukweli. Tafadhali, naomba unipe hata kidogo tu. Kidogo tu.
Shinzo, hivi unajielewa kweli? Tayari nimeshakwambia kwamba nimepata dharura na nyumbani nimetokea tatizo. Kwa hiyo unavyosema kwamba joto limepanda, unataka mimi tufanye mapenzi? Napata wapi nguvu ya kufanya mapenzi na wewe na wakati nyumbani umetokea tatizo? Shinzo, hebu naomba uniache.
Nancy, nafikiri mara mwisho uliniambia mume wako amesafiri na arudi leo wala kesho. Sasa nini hiki kinachoendelea?
Hata mimi ndivyo alivyoniaga. Kwa hiyo nimekuwa surprised sana kumuona hapa saa hizi.
Lakini huoni kwamba wanasababishia matatizo? Huwezi jua anaweza kufanya nini huko nje. Hakiniuaje?
Hivi unadhani wewe umechanganyikiwa kuliko nilivyochanganyikiwa mimi? Yaani hapa nimevurugika kabisa, akili yangu imechanganyikiwa kabisa.
Samira, mbona hivyo? Na mabegi tena kulikoni?
Mtawa, nafikiri unaelewa changamoto za familia yangu. Wanalazimisha niolewe na mtu ambaye mimi simhitaji. Ndio maana nimechukua jukumu la kutoroka na kuja kwako.
Sijakuelewa bado. Unaposema nyumbani kuna changamoto, umekuja kwangu mimi. Yaani kivipi? Na mabegi tena.
Namaanisha nimekuja kwako ili tuishi pamoja.
Hii inawezekana vipi? Unajua kabisa familia yako ilisimama kidete kabisa kunipinga. Wamenipiga sana vita. Itakuwaje wakijua unaishi kwangu? Hauoni kama utakuwa umeniongezea matatizo? Unajua kabisa maisha yangu jinsi yalivyokuwa magumu. Na hiyo ndo sababu kubwa iliyofanya hata wazazi wako wanikatae. Sasa leo tunawezaje kuishi pamoja?
Mtawa, Wewe ndio tumaini langu la mwisho. Baada ya wazazi wangu kunilazimisha kuolewa na mtu nisiyemtaka. Nilitegemea nikija kwako tutaishi pamoja. Ila kama naona nikataa, sawa, mimi nitajua jinsi gani ya kufanya.
Samira, unajua kabisa maisha yangu lachilachi, pangu pakavu tia mchuzi. Uko tayari kuishi na mimi? Utaweza kuvumilia kweli?
Mimi niko tayari kuishi na wewe kivyovyote vile kuliko kukubali anachokitaka shangazi.
Basi sawa. Karibu.
Sikia wewe. Nafikiri umeshamaliza kilichokuleta. Kwa hiyo unaweza ukaenda. Eh? Ina maana unielewi? Nimesema unaweza ukaenda.
Labda pesa na mapenzi, labda ndo dawa, ila shazitosa sana, nikaishia kuyana. Ubaya wa mapenzi, nampenda nikapenda kwingine, alafu kwake ujiwezi vibaya.
Mume wangu, naomba unisamehe. Hata mimi nafsi yangu inaniuma. Najua kama nimefanya kosa kubwa sana. Naomba unisamehe babangu, siwezi kurudia tena.
Mimi nimeshakusamehe Nancy. Wala usijali kwa hilo.
Hapana mume wangu, mbona kirahisi hivyo Gozi? Baba, najua nimekukosea mume wangu, naelewa jinsi gani unajisikia. Naomba nisamehe mume wangu, naomba nisamehe baba.
Nancy, narudia tena kukuambia kwamba nimekusamehe. Na ndio maana hata niliweza kumwacha yule aende. Nilikuwa na nafasi na uwezo wa kufanya chochote kile kwa sababu alikuwa yuko nyumbani kwangu. Lakini why sijafanya hivyo? Hii yote ni kwa sababu upendo wangu una thamani kubwa sana kwako, tofauti na maamuzi ambayo ningeamua kuyachukua. Hivyo sitamani kufanya huu wa mwisho. Nilitamani kuitumia nafasi hii uwe mwanzo na ukurasa mpya wa mahusiano yetu. Kwa hiyo kuwa na amani.
Mwingine alafu kwake ujiwezi vibaya, cha uvungu cha kuokota kina maana, maumivu ukiendekeza tama, wanaouza roho kisa salio hasara, wanauza utu wao kisa salio